Leo hatuyuko kazi, tumeamua tu leo ni boli tunacheza. Kwa hivyo ukiweza tuma hata kakitu hapo vijana washibe, familia isilale njaa.
Bwana eh. Dumia eh? Dumia! Dumia eh? Dumia! Haina tuambiane ukweli wazee ni wanta mamaje? Wanta mamaje? Lakini tunasema akili na akili. Akili na akili. Akili na akili. Yote vijana wameamua ni wewe mpaka bunge tunakuwakilisha mzee. Mpaka bunge. Dumia eh? Dumia! Dumia eh? Dumia! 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 Dumia!
Hapo ni Gede, one time. One time. Dumia eh? Dumia. Kama vile mnajua spokesman ya Kamagera. Hapa tuko kichwa kichwa na watu wa matatu. Ni Gede chini na mtaani. Hiyo tufichagi na tuko kadi. Akili ya kwani iko nini? Mpaka bunge. Mpaka bunge. Kasongo shuka na Gede shuka.
Wote lazima. Dumia, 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 dumia. Dumia, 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 dumia. Dumia, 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 dumia. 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 Ama wakili na
Dumia hadi bunge, dumia hadi bunge.
Haya, unaongeleshwa hapa.
Wacha tufanye interview hapa. Utuambie story ya leo.
Haya. Wewe, hiyo boli yetu iko wapi? Tuonyeshe watu wa KTN boli.
Kuja uchukue hapa video minute.
Huko hatuna kazi leo, tunafanya ni futa tu.
Atutoa roso.
Tulia.
Atume kitu atoa roso. Watu wako roso, watu wabebe mzigo.
Wewe umecheza mpira?
Eh.
Sawa. So tuambie leo ya uanze kwa jina, sema unafanya jina, akiongea na sema unafanya kazi gani na kwa nini umecheza mpira leo?
Nianze kwa majina. Tulia.
Nataka tukumbuke swali. Nishikie mtu anishikie huyu kwanza.
Wale wacha mapimo. Nianze.
Eh, uangalie yule.
Haya, kwa majina ni Joseph Mungai Mwangi. Mimi ndiye chairman wa City Stage. Mimi ndio mwenyekiti wa hii stage. Nilichaguliwa na wakaji wafanyabiashara wa hii stage kama nasimamia sekta ya matatu kwa City Stage. Kwa leo tuliamka mapema, tulikuja wengi wetu, tulikuja usiku saa 10, tulitembea mguu, tukikuja kubahatisha kama tutakuta kama gari zinabeba town. Tulikuja tukakuta gari hazibebi. Kwa hivyo leo ni kama hata tuyuko kazi, lakini tulishafika. Sasa hata ile kitu inatushangaza, familia yetu inajua tumekuja kazi, lakini jioni ni kama tutaenda mkono mtupu. Sasa tunaomba President Ruto, sikia watu wa matatu, sikia kilio ya watu wa matatu, kwa maana ukiangalia sekta ya matatu ndio imeshikilia biashara yote ya Kenya. Matatu ikisimama ni kumaanisha hakuna biashara yote inaweza endelea. Wafanyabiashara wote wanatumia matatu kwenda kazi, wagonjwa wanatumia matatu, kila mtu anatumia matatu mahali anaweza. Kwa hivyo mafuta ikiwa juu ni kumaanisha sisi hatuyuko kazi, sisi hatuyuko kazi leo. Sisi tunategemewa na familia zetu, watoto wanatutegemea, shule ndio hiyo, tunafaa kulipa school fees, na kwa saa hii hatuyuko kazi. Leo tumeamua kucheza mpira, tuko na mavijana, ukiangalia vijana ni wengi hapa, juu hakuna kazi. Sasa sisi tunacheza tu boli hapa. Tunaomba President Ruto, tunakupenda, shukisha tu mafuta, sikia kilio ya wananchi, sikia kilio ya wafanyabiashara wa matatu na ya Wakenya yote, na tunashukuru. Asante.
Ni nani hao wanacheza mpira? Ni kina nani hao?
Hawa ni vijana wa stage ambao huwa wanajaza magari. Sasa juu leo hawayuko kazi, wakasema juu walifika, hakuna haja ya kurudi kwa nyumba, na juu hata washafika kurudi kwa nyumba ni mguu. Sasa wakasema tujienjoy kidogo, alafu jioni mtu aende mguu, aende nyumbani.
Mmeunda timu ngapi na mmecheza aje?
Tuko na timu tatu. Kuna yenye tulianza nayo, kuna Ofisi za pande ya Nairobi, kuna side ya Central, kuna side ya Nyanza na kuna timu ya Western. Sisi timu ya Central already tushashinda game moja, tuko game ya pili.
Na ya pili imepigwa.
Ya pili tumepigwa 1-0, hiyo nakubali. Tumepigwa 1-0.
So mmepanga aje kuhusu siku yote matatu? Kuna saa zenye zitafika mruhusu matatu zirudi hapa?
Kulingana na saa ile masaa yenye tumefika, ni kama hakuna biashara tunaweza fanya leo. Leo ni kama haziwezi rudi. Ukiangalia masaa yenye tunafanya biashara, kama si tunafanya kazi na gari za mbali. Kwa hivyo ukiangalia saa hii hakuna gari yetu itakubali kuamka. Hata saa hii ziko parking zote. Hakuna dereva mwenye anakubali kuamka kazi leo. Juu wanasema ni polisi.
Na pengine security iko namna gani hapa? Polisi wanazunguka ama wako tu?
Sisi pande yetu huko hata hakuna maandamano. Ile tu kitu iko ni matatu hakuna. Kwa hivyo hakuna vijana wanasumbua, security iko sawa. Tunaona tu polisi wanazunguka zunguka, wameweka usalama. Juu vijana wetu hawaeki fujo. Hakuna mahali wameleta fujo, vijana walireform. Saa hii hakuna fujo. Tulisema ni maandamano, maandamano ya amani. Ile tu ya kuongelesha President Ruto ashukishe bei ya mafuta ili Wakenya wapate kitu ya kukula nyumbani.
Naona ni kama mmeleta mpira ingine, hiyo ingine imeenda wapi?
Hiyo ingine imeharibika, tumeibidi tuingie mfuko tununue ingine, tumechangana 50-50 tukanunua boli ingine. Ndio at least tujienjoy, ndio keep hawa vijana busy, wasiende kuleta fujo huko town, wasiende kuweka tabia mbaya huko town ama kuharass watu. Ndio maana hata tumenunua hii boli ndio tuweke vijana wote hapa.
Na pengine kuna mwingine anaweza zungumza.
Tuko na security man hapa, anaweza ongea kitu.
Ingia hapa. Tuambie leo wewe unafanya nini na pengine leo siku imekuadhiri kivipi?
Kwa majina naitwa Brian. Mimi naye nakuwa security hapa ndani City Stage. Leo kwa kweli leo mambo imechamka vile mnaona. Hakuna magari, hakuna kazi. Tuko nao vijana ambao huwa wanafanya kazi kwa stage hawana, wamekuja kazi, hakuna magari. Inabidi tununue mpira hapa, watu wacheze mpira kusudi wasiende kufanya uhalifu huko ndani ya town. Kwa hivyo tunaambia serikali wajaribu kuangalia mambo yao, wajaribu kupunguza kitu maisha, hii maisha ijaribu kuwa yenye rahisi. Juu kila siku hii mafuta ikiongezeka inaniathiri mimi, inaathiri yule customer, inaathiri wenye tunafanya kazi, kila mtu. Sasa kila kitu imepanda, life si rahisi. So tunaomba hii serikali waingilie kati, wajaribu kuwa kama nchi zingine, wajaribu kupunguza kila kitu iko kwa hii nchi. Juu wameweka kila kitu imehike, imeenda juu. Sasa hii angalia wafanyakazi wangapi wako hapa. Wote wenye wanaweka hizi magari zote wako hapa hivi. Wanacheza mpira, si kweli? Wako watu karibu 300 hawafanyi kazi leo kwa sababu ya nini? Ya serikali. Na tukiambia serikali tuandike kazi hawataki. Haya, kazi yetu tumejiajiri ndio hivi. Wamefanya nini? Wameingilia kati, wanafanya kila kitu. Kwa hivyo tunaomba serikali, mimi kama security team hapa hivi City Stage Nakuru, naomba tafadhali wateremshe bei ya mafuta. Nashukuru.
Na biashara, naona hapa kuna vibanda vingi hapa katika stage, naona hazijafunguliwa, imekuwaje?
Tuko na over 320 stalls tuko hapa ndani ya stage. Hizi stalls zote, hizi stalls zote mkiangalia kutoka saa hii, hebu ziangalie zote zimefungwa, hakuna hata moja. Mama wa chai, mwenye wa duka, mwenye kuna kinyozi, mwenye kuna salon, maofisi, watu wa makaa, watu wa grocery, wote charge simu, kila mtu ameenda nyumbani. Sasa kazi itakaa hivi.
Kukula leo ni shida.
Leo ni shida. Kukula leo hakuna kazi, kukula watu wanakula wapi?
Hapa
Hapo tunajaribu.